Majamaa, mimi nilikuwa nafikiria baada ya kushindaga every time tumekaa hapa hivi idle tuanze kufikiria wizi. Tunaweza anzia biashara hata kama ni ya kuku. By the way ya kuuza nyama za kuku, si ndio?
Walai.
Eh.
Walai. Inaweza weza.
Lakini hebu niwaulizeni tu kuongea tu kweli surely. Kwa hii biashara ya kuku tunafaa kuanza na kununua mayai ama vifaranga ama kuku zenyewe?
That is an important question that we should all ask ourselves just before we start this business.
Ama hatuwezi nunua mayai juu tuko na hiyo mayai. Tununue kuku ama tununue manyoya.
Ah bro, acha mchezo. Wewe unaona umeanza kuleta mchezo hapa. Juu, for example, kama tunataka kutoa quality meat, si ndio? Tunafaa tuanze process one, si ndio? Unaona tuanze na nini?
Hatuwezi anza na mayai juu tuko na mayai. Tunaweza anza na kuku kwanza.
Lakini sasa unaona hiyo kuku haiwezi kuwa imelelewa na venye tunataka kuuza nyama yenye iko na quality yenye haiko. Mimi nilikuwa naona for us to get the best quality of meat, tunafaa tuanze na mayai, ndio tuipeleke vifaranga, ndio tupate sasa ile kuku tunataka.
Wewe unaonaje wewe?
Buda.
God have mercy upon us.
Acha mchezo. Tunaongelea serious business hapa, alafu wewe unaanza kutupa foka.
Wewe nini wewe? Ni nini wewe?
Eh?
Wewe acha mchezo wewe.
Ah bro, wachanga mchezo hata wewe.
Huyu jamaa ni nini wewe?
By the way,
Ni vifaranga ama ni mayai?
Okay, tunaongelea nini? Tumefika wapi?
Buda siongee buda, kwani hutaki kuongea?
Tuko hapa.
Kia huyu msee.